A fundraising drive to assist victims of a fire that destroyed property in Moi's Bridge Town, Uasin Gishu, descended into a heated exchange between Soy MP David Kiplagat and his Kapseret counterpart Oscar Sudi. Sudi, who was both with chief guest and organizer of the event in Soy, found himself at the center of the tension after Kiplagat arrived with a large group of rowdy youths.
Wewe mchunge pesa vizuri, eh? Gavana George Natembeya, na umwambie gavana tunashukuru sana, alikuja akasaidia kuzima maji. Na hiyo ndio kazi ndio tufanye na gavana. Mwambie awache kisirani mingi, anasomea rais kama mtoto yake. Yeye amemaliza kazi ya Trans Nzoia, anasomea rais. Mwambie achunge, awache upuzi. Shilingi 100,000. MCA Sudi kutoka Likuyani shilingi 5,000. Mama wetu wa hapa Kimumu shilingi 10,000. Hii pesa inachukuliwa aje? Tunataka nani wewe?
Chaos ensued briefly, disrupting the fundraiser as some youths stormed the podium where several leaders, including Governors Jonathan Bii of Uasin Gishu, Wisley Rotich of Elgeyo Marakwet, Simon Kachapin of West Pokot, and a Member of Parliament Didimus Barasa of Kimilili, Eric Wamumbi of Mathira, and Joseph Wainaina nominated, were gathered. Chairs were thrown and blows and kicks were exchanged before police officers from Moi's Bridge Police Station, located just opposite the venue, restored order. The conflict escalated when Kiplagat instructed Sudi to stop dictating the proceedings at the event taking place in his constituency.
Na kila kiongozi ako na upungufu wake. Mimi nataka tu kuomba viongozi tukue watu wa heshima. Wakati hata tunataka kusema iko shida hapa, iko shida pale, tufanye kwa njia ya heshima. Tusikuwe na nafasi ya saa zingine tunaona wajumbe wengine wanazomea magavana kama watoto. Sisi sio watoto wenyu. Let us be serious. Saa zile tumekuja hapa tufanye kazi kwa njia ya heshima, na kama kuna shida, gavana huyu wako na ofisi, magavana wote wako na maofisi yao. Wewe toka hapa kuja zungumuza na mimi tuseme hapa na hapa na hapa. Lakini hii maneno ya kuja kufanya mchezo mchezo hapa, we cannot. Ala, sasa ati tukuja hapa sasa unakuja hapa na kusomea somea kwa nini? Let us work as a people. Na mahali kuna makosa tunakaa chini kama viongozi. Ama namna gani? Na hii sio mwisho ya shida, hii sio mwisho ya shida ingine, ingine itapatikana. Na hata ikipatikana na iko katika mikono ya MP, governor atakuja asaidiane na yeye. So let us not be kama watu wale wanaitwa vultures, unangojea shida ipatikane ndio ukuje ujaribu kuona ubabe wa kisiasa. Hiyo ni ujinga na haisaidii mtu. Let us be serious people. Yeah. Hatuwezi. So mimi nasema nimekuja hapa kusaidiana na viongozi wote hapa. Asante sana rafiki yetu Sudi. You are one of the leaders ambayo wewe hauna mpaka. Tunasaidiana wote viongozi, let us work as a team. Kama tunataka kusaidia rais wetu na kusaidia nchi ya Kenya na serikali yetu, let us believe in unity. Na shida ikipatikana, let us be good hearted people so that we work together na tuende mbele pamoja. Asanteni na Mungu awabariki.
Lazima tuambiane ukweli. Tumekuja leo kuja kusaidia jamii. But there is a fund that is more than 200-300 million that can assist these victims to build their businesses and to reconstruct their lives. Those are facts. Na ukitaka tukuweke kwa mtandao, wenda soma PFM Act 2015 section 11 mpaka section 111 mpaka section 112. Hata mimi kama CDF, wakati last year ziwa iliungua moto, dormitory ikachomeka. Kwa CDF tuko na 10% emergency fund. Kama napata 200 million, lazima tuweke 20 million ya emergency. Na vile hiyo moto ilitoka, Niliambia principal, wewe unifanyie kuanzia uniform mpaka sanduku mpaka the cost of the dormitory, and it went to 7.9 million and I paid. We didn't call an harambee. Unajua lazima tuseme. Lazima tuseme. Ako kile ngwangwan kelion. Kama ni chungu lazima ufinye hiyo kidonda ndio ipone. And that is why I said, and I will continue saying, hapa Moi's Bridge, within 3 months, if we are not going to have a fire station, we are going to stop the payment of taxes to county government.
Tunakupiga.
Sawa?
Ne bomete
Na hiyo is called service. It is service. Si kitu ingine. Sawa sawa. Mbele iko sawa na? Mbele iko sawa na? Muko chonjo? Muko sawa? Sisi ni watu wapenda amani. But there is no way, there is no way we can be prevented from saying the truth. We shall continue saying the truth, and we shall continue saying the truth, because the truth will always be the truth. Sawa sawa. Siasa, mnasikia? Hakuna mtu anaweza kuja kusema anaweza panga siasa ya Soy. Ni nyinyi peke yenu mtapanga siasa ya Soy. And I said DK is not the problem. Kama DK ni the problem, mtanitoa 2027.
And the division within the Kenya Kwanza coalition continues to increase. Member of Parliament who support President William Ruto have accused their colleagues who support former Deputy President Rigathi Gachagua, claiming that they are fomenting a division within the government. They said this while in a church service in Kahawa West. And with more than 2 years to the next general elections, Kenya's political landscape is already shifting in earnestly, with the key players engaging in the intense negotiations and strategic maneuvers to secure alliances.
Wanaona tu vile matamshi yao yatakuwa ni ya kuwakisha moto kwa wananchi. Sasa ukiwaangalia kila mahali na sana sana Mount Kenya region, kazi yao ni kuchochea. Anything good is bad for them.
Tujiulize, huyu ambaye anakemea jambo ambalo linaweza mfaidi mwananchi ameamua kwamba atapiga siasa na maendeleo, ama itakuwa ni kwamba jambo lolote ambalo linafanyika sio lizuri kwa sababu sio wewe umelifanya? Is going to depend heavily on technology. And the basics of technology, the basics of computing is garbage in, garbage out. So the biggest job that SHA has to do is to work on the data that they are collecting from the members of public. The members of public are going to issue data that is going to enable us to be able to pool resources.
Ningetaka kusema model tena ya higher education it has the same teething problem. Mwanafunzi akiulizwa anaishi wapi, ametoka wapi, lazima sasa tu involve watu wa nyumba kumi na tu involve machiefs kule mashinani, kwa sababu hao ndio wanaelewa hizi familia vizuri.